Namna hatimaye timu ya Rangers inakodolea macho kushushwa daraja msimu ujao.Lakini huenda wakaepuka iwapo wataandikisha matokeo ya kuridhisha kwenye mechi zao tatu zilizosalia. Si mara ya kwanza kwa timu hii kuweza kucheza katika mabano ya mchujo, na wakati huu wana kazi ya ziada iwapo wanapania kusalia kwenye ligi kuu kwenye msimu ujao.
Alhamisi asubuhi na wachezaji wa timu ya Rangers wanajiandaa kufanya mazoezi yao kama ilivyo desturi. Lakini kabla hawajaendelea wanaamua kuzungumza na muumba wao. Kinyume na vilabu vingine 15 vya ligi kuu, Rangers wamekumbwa na pandashuka sihaba.
Wengi wao wamekuwa wakienda bila hata fare, lakini wanajisukuma ile kidogo wako nayo, wanajituma.
It's not good for us because if you go back to relegation, go to another team, they look you like you're a burden to that team.
Rangers ndiyo timu iliyopoteza mechi nyingi zaidi msimu huu, ikiwa ni mechi 13 na kushinda mechi 3 pekee kati ya mechi 27. Weekend hii Rangers itasafiri hadi uga wa Bukhungu dhidi ya Western Stima kabla ya kuwa mwenyeji dhidi ya City Stars tarehe 2 Novemba. Mechi yao ya mwisho itakuwa dhidi ya Oserian mjini Naivasha.
Tukisurvive itakuwa better kwa sababu saizi kama unaona saizi ilikuwa ni shida ya do, lakini saizi Tusker wameingia. Okay, tukipata do ya Tusker na hiyo ya Super Sport ni better.
Rangers ilijiunga na ligi kuu mwaka wa 2012, wakati huo ikijulikana kama Posta Rangers. Msimu wa mwaka 2012 ni msimu ambao timu ya Rangers ingependa kusahau, na kwa sasa matumaini ya timu hii kusalia kwenye ligi msimu ujao yapo katika mechi tatu zilizosalia. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa michezo wa Railways, Nairobi.